Wabongo mna mambo, wabongo mna mbwembwe. Bwana, kama ulikuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hivi karibuni nchini kwetu Tanzania, hapa jijini Dar es Salaam aliibuka kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jack 8 katika mtandao wake wa Instagram, na sasa hivi alikuwa anajihusisha na kuigiza kama Spiderman, na kwenye bio yake vile vile alikuwa ameandika Spiderman wa Bongo, wengine wakawa wanamuita Spiderman wa mchongo, na alikuwa anaigiza the way kama anakatika, anacheza taarabu, anajihusisha na sanaa ya uchekeshaji kiujumla. Sasa siku ya jana Spiderman wa mchongo anasema amekatishwa tamaa na baadhi ya Watanzania, kuwa baadhi ya watu wengi wamekuwa wakimdhihaki na kumtukana kwamba amelipwa na kikundi fulani ili aidhinishe kitu ambacho kinasadikika kuwa ni ushoga. Yaani watu wamekuwa wakimtupilia komenti kwamba kitu ambacho anakifanya ni upotoshaji, shabiki zake kwamba ataka radhi kwa watu wote ambao amewakwaza kwenye uigizaji wa kazi yake ambayo alikuwa anaitoa. Yeye anasema alikuwa anatoa kama burudani na wala hajalipwa na kikundi chochote, ila amelalamikia baadhi ya Watanzania. Lakini vile vile siku ya juzi mwanadada maarufu ambaye aliwahi kutoa tuzo ya Miss Tanzania mwaka 2006 Bi Wema Sepetu alisema afurahishwi na kitu ambacho anakicheza Jack 8. Sasa anakuwekea video hapa kwenye bio ikimuonesha Jack 8 akiwa analia. Bwana, mimi naitwa Chief Masai Media, usisahau kusubscribe Chief Masai TV, tafadhali gusa maandishi mekundu halafu gusa alama ya kengele yenye vipembe viwili kushoto na kulia.
Yo, bana vipi? This is Bongo Spiderman. Kwanza nipende kusema I am so sorry kwa wale wote ambao hawakupendezeshwa na baadhi ya contents ambazo Bongo Spiderman amekuwa akizifanya.
Hapo hapo utakuwa umetisha sana mwanangu.
Mimi ni comedian, so maybe mimi nilifikia katika lengo ya kuburudisha, lakini tunatofautiana perception na mtazamo.
Bwana Jafe, si tunamaliza mjomba.
Wengine mmechukulia katika lengo ya kupotosha nini, so naombeni msamehe sana my sister Wema and everyone ambaye hajapendezeshwa na baadhi ya contents, mnisamehe sana. Na mwisho ambayo ndo kubwa zaidi, kumekuwa kuna stories, comments na DMs nyingi kwamba mimi Bongo Spiderman sijui ninahamasisha agenda fulani, yani ushoga. For me, I can handle the critics, the comments, the negativity and everything. I can do that. Lakini hii issue imefika to the extent ambayo sasa I can't take it. Jana nilipigiwa simu, nifika nyumbani kwamba mamangu mzazi ana shida. Nilipofika pale nimkuta mamangu analia sana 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 mwenyewe kitandani. Nilipouliza shida nini, nikaambiwa kwamba amesikia kwenye moja ya chombo cha habari, yani redio, kwamba wakizungumza kwamba mimi mwanaye sijui nimetumwa na watu kuhamasisha ushoga, sijui mimi mwanaye ni shoga and all that. So my mom aliumia sana kusikia vile kwa sababu she knows kwamba mimi yani and hii haijaishia hapo. Majirani walikuwa wakimfuata wanamuuliza kwamba hey, tumesikia mwanao Jack ni hivi na hivi, je, ni kweli? Mbona hatujai kusikia hivyo? So my mom was so hurt and I just can't na you know what I'm trying to say is, na hata kama nikipost content nyingine yoyote, yani ambayo a very normal content, bado kuna hizo comments na negativity kama hizo. So no matter what I do, bado watu watazidi kuongea na kusema hivyo, kitu ambacho will keep on hurting my mom, and I just can't let that happen. So I think what's best for me and for my mom, because I just have to stop doing this, and thank you all ambao mmekuwa support, and I just have to let this go and